Mahali popote ambapo unaweza peleka mtu aguze mtoto wako pasipo, hakuna sheria ambayo inalazimisha, lakini kulingana na Agano la Kale walikuwa lazima, ilikuwa specified, lazima ubebe kitu kiasi hiki na hiki na hiki na hiki. But sasa saa hizi si lazima, lakini at least just carry a token of offering ya kupeleka mtoto.
Na unajua pia hiki ni kipawa Mungu amekupatia.
Naam.
Amekupatia mtoto.
Exactly. That's like a testimony.
Unajua?
It's a testimony.
Yeah. Yeah.
Take a sacrifice, an offering. It's very important. Actually, it's for your sake and for the sake of that child.
Yes.
Mpeleke tu sadaka, haina shida.
Kabisa.
Haina makosa hiyo.
Okay. Mtu huyu ni Jojo Soro. Mtu anafaa na unakumbuka Jojo Soro ali nini? Last week alituuliza swali, tukamwambia hatujaelewa kitu anasema.
Aha. Naam.
Amerudi.
Ehe.
Amerudi, acha nione.
Naam.
Imeenda wapi? Nimerefresh ikapotea. But akona swali lingine kabla tujapata hilo la kwanza.
Naam. Na tunaona pia simu zinapigwa, eh?
Ya, simu zinapigwa pia tutazichukua pia.
Wonderful.
Limeenda wapi hilo swali? Okay, sawa. Kama upande wako mchungaji uko na swali unaweza labda angalia upande wako.
Mengine ni comments tu, mwingine anasema ni ukweli kuna mwimbaji fulani amewakon pesa na ametoroka. Alijifanya ni mhubiri na akasema atawatumia maneno ya unabii na wakatuma sadaka. Hakuna
Hayo maneno kwanza tangu corona ianze.
prophetic word, send a sacrifice. Hii ni ukora na utapeli.
Chana na ukora kwa jina la Mungu, hii ni mbaya sana, utakuwa maskini milele.
Keep off, toroka. Ehe.
Mbaya sana.
Ehe.
Raphael Ofwenya. My parents and other witnesses testified on my behalf during my baptism because I was only a baby and I couldn't testify for myself. Does it mean that I must be rebaptized?
Swali, hebu rudia swali tena.
Anasema wazazi wake, my parents and other witnesses testified on my behalf during my baptism.
No one should testify on your behalf during your baptism. No one will go to heaven on your behalf during because you did not know.
On your behalf.
No one has the legal right to carry your burden or your sin on your behalf.
So anauliza, does it mean I must be rebaptized?
You are not baptized.
Hakubaptiziwa.
Hakubatizwa.
Okay.
Baptism you take yourself after consideration, umejiangalia, umejichunguza mwenyewe, kisha baadaye unajipeleka, unabatizwa. Ati mtu aliwitness. It's not about witnessing. It's about a confirmation of the inner, what you received from inside. Water baptism is an outside testimony of what you received in the inside. Ni kama ushuhuda wa nje wa kile ambacho ulipokea ndani, ya kwamba ulikubali kuwa mwili mmoja pamoja na Kristo. Because katika ubatizo inakuwa ni kwamba unakufa na kufufuka na Yesu Kristo. Unakubali kuwa pamoja, kuwa mshirika pamoja na mwili wa Yesu Kristo, ya kwamba ulikufa na ukafuka pamoja naye. Sasa mtu akikufanyia hivyo, what does that mean?
Okay. Okay. Okay.
Ehe.
Sawa. So Nelson Onsombe anasema yeye anatoka anaelekea kanisani, lakini amekuwa akitutegea na waimbaji na wengine kujitwika titles ambazo hawajapewa na Mungu inaleta hofu sana.
Amen. Aha.
Ni kitu kibaya.
Ehe.
Kwa hivyo lazima tujitenge na mambo kama yale.
Yes.
Mtu asiweze kujiwekelea wekelea hapa. Okay, Musalia Hannington kutoka Shamakhokho sema natupata. Dan Kaleka, Penina Mbone kutoka Kileleshwa, Edwin Matagaro wanatupata vizuri.
Amen. Amen.
Najaribu kuangalia Osoro. Mtu anafaa kubatizwa after lakini Osoro pia ukituma tweet angalia pia spelling, kwa sababu last week hiyo ndio ilitulemea. Sasa hapa anasema after intense dhambi. Intense dhambi. Hiyo ni nini? Ama alitenda, amesema after kutenda dhambi.
Kile kutenda dhambi unakuja kubatizwa.
Na kitu kama kile after ukitenda dhambi.
Kile kutenda dhambi unatakana ukiri, ungame makosa yako, ukiri na kuungama makosa yako, sio kubatizwa.
Si kubatizwa. Maana ukifanya vile utabatizwa mara ngapi?
Utakuwa unaishi kwa maji kila siku, utakaa tu ndani ya maji.
So unaungama.
Unaungama dhambi zako.
Yvonne anasema great teachings, bless you Mama Taifa and Pastor.
Amen.
Tunawapata vizuri.
Amen.
Dennis Sigar kutoka Sigomere anasema anatupata vizuri kabisa.
Amen.
Linet naye anasema man of God, iko uwezo ama nguvu gani kwa nguo nyeupe na kufunga kitambaa cheupe wakati unapobatizwa au unapoombewa?
Hakuna chochote.
Hakuna.
Good. Hiyo ni mambo tu ya dini, wanakuambia vaa nguo nyeupe ndio uonekane mtakatifu. All these things are just physical things ambazo wanadanganya watu. They have nothing, nothing.
So hata kama umevalia black, red, green, utabatizwa.
Hata ukibatizwa uchi, hata ukienda uchi ubatizwe, utabatizwa. There's nothing, nothing.
Okay. Sawa sawa. Maji moto.
Limor, asante, anasema maji moto is only used pengine kwa wazee juu ya health. I think alikuwa anajaribu kujibu mtu pale, but nimeona ni kama maji moto, yeah, maybe.
Oh, kuna mtu alikuwa anauliza kuhusu kubatizwa kwa maji moto ama warm. Ni kwa sababu labda una warm, labda kama ni mahali mna warm maji. Kuna wengine wanatengeneza tubes wana warm maji na kwa warm kidogo for the sake of the elderly people. Alafu pia it's also wisdom. Huwezi peleka mtu wakati kama huo baridi na zura zura kila mahali.
Kwa sababu because mi nakumbuka hata pale kanisani kwetu hapa hapa nini AIC hapa Ziwani, kuna wakati kumekuwa na kijibaridi sana na ikabidi maji inawekwa tu ka warm tu kadogo tu, yeah.
Naam. Ka warm kidogo tu. It has nothing to do. Hiyo ni kufanya tu maji kuwe comfortable for people kubatizwa.
Na Jackson Gewa anasema ABC Mavindu tunawapata Mbooni West, sema anatupata vizuri.
Amen.
Okay, sawa, tutachukua maswali mengine, labda turudi kwa hoja yetu.
Amen. Naam. Sasa ubatizo, unapobatiza mtu kwa jina la Baba, this is what it means. Inamaanisha kwamba mtu huyu anachukua nafasi ya kuwa mtoto wa Mungu na anachukua all the privilege of a son and all the inheritance and wealth of a child of God. Tunapokubatiza inamaanisha umekuwa protected under the cover of the Father na umeingia kwa fellowship ya kiulimwengu mzima ya chini ya Baba. We take all the union that it means of a relationship between a father and a son. Therefore baraka za Baba zinasimama pamoja nawe na unasimama kama mwana ambaye ana haki.
Okay.
That's why tunatumia jina la Baba.
Okay. Okay.
Tunapobatiza kwa jina la Mwana tunamaanisha kwamba you have been baptized into the Lord. In other words, you are put on Christ. Na ambapo inachukua sasa una regard Kristo kama the elder brother. Najua, kumbuka Jesus Christ is our elder brother.
Yeah.
Remember that. So in other words, all that Jesus has as our brother, we have the right to approach him, not as a foreigner, a stranger anymore, but baraka zote za wana umezichukua. That means you have the legal right. Umekaa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. We are enwrapped with the grace of our Lord Jesus Christ. Unapobatiza katika jina la Roho Mtakatifu, naenda kwa haraka haraka tu, inamaanisha kwamba we have been baptized in the name of wealth, power, wisdom, glory, and all the representations or the representatives in the heavenlies. In other words, we have become his fellowshippers with his grace, tenderness, wisdom, ability, power, and in his life. Ni kwa sababu mambo haya yote yanakuwa transferred upon us by what? By the Holy Spirit. In other words, you have all the legal rights from every corner, from every corner to enjoy benefits za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. That's why tunapobatiza mtu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, huyu mtu amekufa na kufufuka na Yesu Kristo. Kwa hivyo ana partake everything that the name Father carries.
Yes.
Ana partake everything that the name Jesus carries. Ana partake everything that the name the Holy Spirit carries.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo it's very very important. Na ndiposa unaona kwamba Yesu alipobatizwa ubatizo wa maji, jambo la kwanza mbingu zilifunguka.
Yeah.
Mbingu zilifunguka. So when you do this with an understanding and with a revelation, kitu ningependa kuongea juu yake ambapo pia kimekuwa kikifanyika kwa watu wengi hapa pia.
Yeah.
Kuna watu wanapoenda kubatizwa, watu wengine wanalazimishwa, badilisha hilo jina, nikupe jina langu.
Ndio.
Jina, nikupe jina tofauti ni utabatizwa. Utabatizwa kama ulikuwa unaitwa Evah Mwalili, utaambiwa hiyo Mwalili si jina takatifu. Huhitaji jina Mwalili. Mimi nakupa jina lingine, utakuwa unaitwa Eva Fruitful. Kwa hivyo nakubatiza na Eva Fruitful, not Evah Mwalili. Don't allow anybody to change your spiritual, your name anyhow.
Yes.
Your mom gave you a name. And if the name has issues, disconnect yourself from the power behind the name. But don't change the name.
Yeah.
Na mhubiri anakuambia uchange jina.
Anze kukuambia majina mengine.
Wacha hata bila kuogopa nitaje sababu makazi zingine wanabadilishia watu majina. When a pastor changes your name, anakupa jina lingine, anaanza kukuregard na hiyo jina yako, jina yenye amekupatia.
Yeah.
He has silenced your original name. Therefore your star is taken. Because when they call you, they are not recognizing you with the name that is connected to your star. Your name goes silent. Your star is taken by that person.
Ndio.
Kuanza kuitumia. Because the more your name is not being called, the more star yako pia iko kwami, imelala, imenyamazishwa.
Star yako imelala.
Na si kwamba imenyamazishwa, yeye anazitumia Kufanyia vituko.
Okay. Okay.
Kwa hivyo don't allow anybody to change your name.
Kwa hivyo usikubali ati jina lako libadilishwe tu hivi hivi tu.
Don't allow.
Ati in the name of kuombewa na kubatizwa.
And that is why No. And that's why kuna mtu ameandikwa, anapatiwa ever blessed.
Ndio.
But you are living life like a devil. You are like a cursed person at ever riches.
Mm.
Na unaishi hata poverty and struggle.
Yeah. Ama ever millionaire.
Ever millionaire.
Wengine wanajiita mpaka millionaire, billionaire.
Na wewe ndio beggar, umeomba kila mtu, umekopa kila mahali, mpaka mwenyewe umejikopa tena.
Ish. Yeah. Ndio.
Umekopa kila mahali, hata simu umejikopa mwenyewe.
Mpaka umejikopa. Ah, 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 ah.
So don't allow anybody to change your name ovyo ovyo. You don't know why. Even the great people in the Bible, nobody changed their name.
Mm.
They remain with the same names. Even the great preachers we respect today, we honor today, but like one of my mentor, Pastor Chris Oyakhilome, he is called Pastor Chris Oyakhilome.
Mm. Mm.
He has never changed.
Mm.
Oyakhilome is not a Bible name. He's using the same Oyakhilome.
Mm. Mm.
Wewe juzi tu kidogo umeanza kujiita sijui blessed, sijui president. Mwingine anajiita president sijui oh, who gave you these titles?
Mm.
Stop calling yourself these things.
Mm.
Any name you are given by anybody, at sasa unabatizwa unapatiwa jina ingine, kindly remove it.
Mm. Na hata ukipewa alitaandikwa kwa kitambulisho. Because ulishapewa kitambulisho kitambo.
Sikia, kuna wengine hawatakubali kukupatia baptism card mpaka wakuwa wamekupa jina nyingine ambayo itapia kwa hiyo kadi.
Mm. Okay. Ehe.
Let me tell you something today.
By the way. Mm.
That card has nothing to do with your inheritance in the kingdom of God. Achana na hiyo kadi, na hata kama ni ubatizo na kulazimisha, achana nayo, utaandikiwa kadi mahali pengine. Na kama unakuja kanisani kwangu nikuandikie kadi.
Mm.
What is a card?
Sababu ati unakataa kupewa kadi ati umekataa kuitwa jina.
Wanakataa kukupa kadi kwa sababu ulikataa kuchange jina. Sasa kadi yako inabaki nasema until you accept.
Mm.
Can you imagine? Can you ask yourself why they are so much specific into you changing a name for them to give you a card? What is the benefit of that card to you after all? What is the benefit of a card? It's a document. A document can be changed. The church is killing the church. The church is killing its people.
Very sad.
And by doing this, Christ is hungry. Wanafukuza Kristo kanisani, wamebaki wenyewe na dini. Because Jesus Christ cannot be in a place where nonsense like this is being entertained.
Mm.
Anakuwa entertained, ndio anakuja anafunga macho, anaita Roho Mtakatifu, anavuta Roho Mtakatifu, anatingiza kichwa, anakutisha.
Mm. Mm.
The Holy Spirit hii ni ukora, hii ni ukora.
Ati sasa anaita Holy Spirit.
Holy Spirit, you don't, the Holy Spirit is a gentleman.
Unafunga macho, unafanya, unatoa hisia zingine za
Unafunga macho ati unafunga macho unaona anageuka
Koma hizo vitu nini?
wachana na hiyo utoto. Hiyo ni utoto sasa, ni utoto, upuzi katika mwili wa Kristo.
Vitu gani hivi? Upuzi.
Sasa Kristo mwenyewe, by the way,
Unajua,
ni kanisa ambalo Kristo Roho Mtakatifu ametoka, wanafanya hizi vituko kuashiria yuko
you know they watu wanakuwa so dramatic, eh?
dramatic, kukutisha.
Wanaleta drama ati akutishe.
Mwingine ananguruma tu. Huyo alikuwa ni roho alikuwa anaingia. It's because the Holy Spirit is missing. They have become mechanical. Mechanical, wanafanya little. Hii ni ukora, unanguruma.
Ukiona vitu kama hivi toroka.
My friend, ni uchawi. Ametoa ile mambo alikuwa anajifunza kwa mizimu. Mizimu ndio hunguruma. Mizimu ndio hunguruma na kufunga macho na kufanya nini? I'm a child of God. Live like a gentleman. Live a gentle life.
We ulisikia wapi?
Ulitoa wapi?
Ulisikia wapi?
Ilitokea wapi?
Ah, ati mungurumo.
All these things.
Sasa
Mungurumo, sasa hii mungurumo imetoka wapi?
wewe umekuwa simba.
Na yeye anasikia peke yake.
Ah.
All these things.
So manake najua kuna watu ambao walikosa kupewa kadi.
Kwa sababu alikataa kubadilishiwa hiyo jina, walikataa hiyo jina.
Umesema akuje kanisani utampatia kadi.
Hataki akuja kanisani, nitampa kadi. Alikonfirmia alibatizwa, nitampa kadi.
Mtu ndio mtu ache kutusumbua hapa.
Na watanipeleka wapi?
Kwani nini?
Watanipeleka wapi? Nitawapatia kadi. Na hiyo kadi kwanza yangu imeanointiwa, iko na anointing. Si anointing ya mafuta, anointing ya Roho Mtakatifu juu yake.
This is bad.
This is very bad.
This is bad. Eh?
Punishing people.